Wameyeyu. Hii we. Ah, we.
Unajua Somba, umri umeenda sana kwangu sasa. Na nafikiria sana jinsi ya kutengeneza familia. Lazima nitafute mwanamke. Ila kila nikitafuta naona imekuwa ni changamoto kwangu. Sijui nafeli wapi.
Kwa hiyo wewe changamoto huijui.
Sasa ningekuwa naijua ningekwambia.
Unajua chua wewe una matatizo. Ushaona? Wewe una udhaifu. Ukishamwona mwanamke tu ampita barabarani, basi cha kupita pita cha kuwasha. Wataka tena kumtongoza. Mambo hayawi hivyo.
Sasa kwa maana hiyo Somba, unataka kuniambia mwanamke bora anapatikana wapi? Si huko kwingine tunapokutana nao.
Sasa mie nataka kukushauri tu jambo moja nzuri tu. Sawa? Ukae chini, utulie, muombe Mungu. Uende akakupa mke bora, lakini mke bora hatoki kwa Bwana, hatoka kwa Mungu. Yuko shanipata?
Ah, shikamoo kaka Bouncer.
Marahaba, vipi?
Ah, shemegi, nimeshakukumbuka. Vipi za siku shemegi?
Shemeji?
Ndiyo.
Kwa nani?
Ah, mimi si ndio ile siku pale nilinunua chips nikakuta wewe na yule dada yako pale njiani nikamuonga yeye akakataa, ndo nikakuonga wewe.
Umenionga chips?
Ile siku pale kwenye gari niliwakuta wewe na mdogo wako wa kike yule mzuri mzuri siku ile mpaka nikasema namba.
Ah! Shemeji!
Ni mimi shemegi.
Ah, we. Hey. Vipi, umekuja na chips leo?
Ah, leo chips shemegi, mimi sikujua kama nitakukuta hapa. Kikweli chips sikununua ila na 2000 hapa. Ehe, hii hapa. Hii utanunua chips. Hapo si unapata?
Hapa chips kavu hapa.
Unapata hapo shemegi.
Niambie, vipi mdogo wangu?
Ah, nilikosea namba pale, si kuna namba moja nilikosea, kila nikipiga haipokelewi.
Ah.
Lakini bado nina nia naye yule. Sasa mimi bwana shemegi nilikuwa nimekuja hapa sikujua kama nitakutana na wewe. Mimi shida yangu nilikuwa nawatafuta hawa mabouncer, nataka nijifunze.
Bouncer.
Kuna watu wameanza kunichezea na wanakuja nyumbani kwangu kiuchawi, wanayeyuka sha. Alafu tena wanapotea sha, na wewe anayeyuka ni mshikaji wangu kindaki ndaki na bibi yake.
Basi shemeji sikuelewi. Mabouncer mazoezi na uchawi hapo sijakuelewa hapo.
Amini nataka hawa nifundishe mazoezi na mimi niwe mtaalamu. Unajua mchawi hawezi kumloga mtu anayepigana.
Ah. Shemeji hapo unaharibu. Unajua nini? Watu kama hao wakija kiuchawi na wewe unawapelekea kiuchawi.
Aha.
Sio wale wanakuja kiuchawi upelekee bouncer. Ah, hapo watakuloga. Alafu na kibabu changu kutoka Sumbawanga.
Ah bwana. Alafu Sumbawanga si ndo njia hiyo, kama unaenda Mbeya pale unapita Sumbawanga huko.
Hapo hapo. Kwa hiyo nitakupeleka kule wewe shemeji. Wakija kiuchawi unapelekea kiuchawi.
Uchawi.
Wakija kibouncer nitakupa mabouncer hapo na mabouncer.
Aha, okay. Ndio.
Ngoja kwanza. Au kwa kuwa unamlinda mdogo wangu, nahitaji ulinzi kutoka kwake, naye shika iko. Nitakufundisha wapo.
Shemeji, nzito mimi siwezi shemeji.
Vipi? Basi shemeji, usilie. Utazoea.
Okay, nimekuelewa. Kwa hiyo ndio kumaanisha kwamba nikiwa nimeenda kanisani au nikiwa nimeenda msikitini ndio nitapata mwanamke bora. Si ndio?
Sasa hapo ushanielewa. Ila nataka kuambia jambo moja. Mpeleka bichi. Ngafanya mambo yangu, kuna supu supu pale, masamaki msamaki, mapweza pweza nitakanunue. Kuna mtu nikamshughulikie.
Ah?
Ila wewe sasa ukifika kule bichi kule, unaweza ukaogaga maji ya bahari yale kidogo, ukatoa nuhusi.
Unasema kweli? Umoja baharini nikienda niki nani fresh nuksi natoka.
Uwe haupo. Sindikiza.
Hilo limeisha.
Twende.
Sasa mzee, acha mimi nikimbie kidogo bwana.
Oi. Haina noma.
Msikiza jamaa hapa hivi nafikiri tageuka baadaye.
Haina noma mshikaji wangu.
Poa poa.
Bwana poa.
Ah, Zuu, mambo. Ah, yaani leo imekuwa kama bahati. Huu muda nimetoka kukutana na kaka yako Mlewa.
Alafu nakuja njiani nakutana na beautiful girl asiyekula chips.
Mbona sikuelewi?
Aha, wewe utakuwa umenisahau. Ngoja nikukumbushe basi. Mimi ni yule ile siku tulikutana kakaako na wewe Tegeta Wazo. Nikakupa chips wewe. Sasa zile chips wewe ukawa hauli. Ikabidi nimuonge kakaako mlewa.
Unajieleza nini? Eh? Shida yako nini? Sikujui, unanishobokea shida nini?
Ehe, hapa. Nimesema imekuwa kama bahati kwa sababu mimi leo kuna sehemu nimeenda nimefanya kazi nimepata 10,000. Sasa nilipopata 10,000, hii 10,000 nataka niitumie mimi na wewe.
Yaani kwa kuniangalia mimi naendana na wewe 10,000 yako?
Naam.
Naomba wewe 10,000 nikanunue vocha.
Aha, nimekumbuka. Hii 10,000 nilivyoipata nikatumia 8,000. Ikawa imebaki 2,000. Sasa hii 2,000 nimemuonga kakaako mlewa anunue chips yai.
Sasa unaongea nini? Mbona sikuelewi?
We mrembo. Hey.
Oh, karibu. Kuna rafiki yangu ameniambia una huduma package babu kubwa.
Hujakosea. Ila kule ni connect kule. Kule umezingua sana. Yaani mimi kabisa ni mimi nioshe vyombo. Inawezekanaje kwa mfano?
Umeumia mikono?
Hapana, sijaumia. Ila tu rafiki yako anazingua sana.
Vipi? Unahitaji huduma gani kuhusu mimi? Maana leo nipo kwa ajili yako.
Yaani baby, for sure. Nahitaji huduma babu kubwa. Na sijui kama utaweza. Kwa sababu nina zimejaa kwenye mwili. Na sina pa kupeleka.
Ah, kinsa mchango. Ina maana alikuwa akupi wakati wa kuzipunguza
Yaani wewe acha tu. Mimi for sure nilikuwa kifungo. Nahitaji hata nipumzike hata wiki hii moja tu. Maana kule mimi nilikuwa nalala chini. Yeye analala kitandani. Tena na jeans. Imagine.
na kuonyesha shimo ukazitupe huko.
Kinywele.
Hapo navuka mipaka bana.
Baby, yaani nimekaa nyumbani nimeshindwa kwa kweli. Nimejikuta na kumisi hatari. Nikaona bora nije.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapo unavyoniona sina hata mia. Sina mbuni. Najua kinachokutoa nyumbani kukuleta hapa ni hizo shida shida zako. Ushajua humu ndani kuna ATM zinatoka kwa wingi ndo najileta. Sina hela. Hapo mbona mifuko imetoboka hii. Sina njuruku hata mia sina humu.
Acha bana. Mimi hapa sijafuata pesa zako. Nimekufuata wewe. Kingine nimemiss pia joto lako.
Mama! Nipo kwenye siku zangu.
Wewe. Kwa hiyo unanichukulia mimi kama dada yako eti? Haya, choma ndani.
Mate.
Choma ndani.
Sawa. Isije kawa kama juzi. Ingia nakuja. Yaani asubuhi asubuhi watu watujanywa chai, mnataka kutunyosha chai za miguu. Ndio nini sasa? Huyu atanizoea huyu.
Kwanza hapo maana Wewe Dembe. Uko sawa kweli wewe?
Kweli dada, mimi leo siko sawa. Alikuja mchawi na mtoto wake.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Nilikuwa nimelala pale nikaamshwa. Ile nashtuka tu. Si nikamwona yule marehemu kaja na bibi yake. Wakanidai iPad yangu. Nilivyowaambia tu sina. Wameyeyu yeyu hawapo.
Yaani mtu atakudaiji kitu chako. Wewe kabisa cha kwako mwenyewe afu yeye akudai.
We dada uelewi, ila ukikua utaelewa.
Ah. Kwa hiyo Dembe nataka kusema mimi na wewe, wewe ndo mkubwa. Sawa? Maana naona wewe unakuwa miaka tu, lakini akili zako ziko pale pale hazikui.
Mi dada, kwanza naomba nikapumzike, alafu kutokana na sababu za kimsingi inabidi nisomee uchawi. Ndiyo, mimi najifunza uchawi. Naenda kupumzika sasa. Hata viatu sivui naingia navyo hivyo ndani.
Nakwambia hivi, wewe ingia na wewe maviatu sasa hivi tutawekeana zamu.
Ah, kwanza niache wewe.
Sikuachi.
Mbaya.
Hivi dada, kwa nini unanizalilisha?
Na kuzalilisha kwa nini?
Hivi wewe ni wakudeti na kale katoto kadogo?
Afu kuwa na heshima, afu tambua unaongea na nani. Mimi ni dada yako. Yule sio katoto. Mwanaume ananipa furaha, unamuita katoto?
Da. Kweli alisema Michael Don, penzi ni penzi. Penzi ni ushenzi penzi. Penzi ni enzi. Penzi ni utenzi enzi. Yaani wewe, kale katoto kadogo ndo kanakupa furaha?
Hujawahi kupenda kama hujawahi kulia. Acha niache kidogo mtete na mpenzi wako.
Mwamu.
Oh.
Basi nikuage kabisa. Natoka. Utaninyalazi maana hata ndani sitaingia.
Sawa shemeji. Karibu.
Asante. Nimekuja hapa nataka kujua hatima ya upendo wetu. Lili, najitumisha via SMS. Hujibu. Nakupigia simu huokoti. Sawa, uko bize. Basi ndio hata miss call huzioni? Kama nilikutafuta ili unitafute. Ah? Upendo ndio upo hivi kweli? Basi hii itakuwa ya chwale. Walibwaga nazi kwa sababu njukuti.
Sikia nikwambie, hapa ni ukweli. Utakiwi kuja kama hivyo. Kwa hiyo ninachokuomba uende, nitakutafuta mwenyewe.
Wajua hata wahenga pia walisema mvumilivu anakula mbivu, lakini hizi zitaoza. Sawa, utanipigia. Utanipigia kweli?
Hivi kumbe wewe una matatizo ya kusikia au?
Ilo nipigie hivyo. Unipigie.
Mzee. Mbona lala hivi ndugu yangu? Bwana vipi kaka? Fresh.
Wewe umeingiaje?
Ndugu yangu unakoroma yani.
Nilikuwa namdondosha. Lakini baada yako mweniamsha.
Yaani kwenye ndoto ndio kuna mtu anampiga mateke.
No, ningemdondosha. Oya, 1 2 1 2 hapo. 1 2 1 2.
Sasa mbona mshaji wako yule anapiga na sendo yule?
Eh. Ah, si kwa ajili ya misuli. Unajua labda kuna muda mwingine anaumiza kwenye mazoezi.
Okay.
Kwanza wewe umeingia jengaje?
Uta geti wazi.
Ah, basi atakuwa huyu kijana. Niambie.
Shwari.
Ah, eh. Kwanza ile siku ulala vipi? Ulikuja nyumbani, oh, nahitaji hifadhi ya kulala, nikakwambia bwana hapa kuna ndugu zangu na kuna kweli. Nilikuwa na kipengele siku ile unajua. Na ule zuri yule.
Wewe ulinikataa kaka.
Hamna bwana, mimi siwezi nikakataa mzuri bwana. Siwezi. Wewe mwanangu, eh?
Alafu umemtaja Zuu, umenikumbusha kitu ndugu yangu. Labda nikuulize jambo moja bwana. Unamfahamu bibi yangu?
Yaani bibi yako wewe, bibi yake nani?
Bibi yangu mimi.
Mimi si mimi wewe Msubi, mimi uko wenu mzima, mimi nakufahamu wewe tu. Eh? Ndugu yako yote mimi sije kumuona. Na wala sina mazoea nayo ya ndugu zako wote. Sasa bibi yako namfahamu vipi?
Unajua bwana, kuna mazingira ambayo nimemkuta Zuu akiwa na bibi yangu, nikahisi kama wanafahamiana sana. Sasa kwa vile Zuu ni mdogo wako, ndio maana nikakuuliza, je, unamfahamu bibi yangu?
Nikajua kwa mwana Zuu na babu yako wewe. Unajua mdogo wangu Zuu ana marafiki wengi sana. Umeona? Na hata bibi yako atakuwa rafiki yake.
Yaani hadi mabibi?
Sasa hapo wivu upo wapi? Inawezekana.
Mbona una marafiki na mababu?
Mbona mimi rafiki na babu yake yule pale? Baba ndo kichawi.
Utakuwa mchee wewe.
Sema babu yake wala mshipa. Sasa akija bwana tunda mimi. Nacheka hiyo upande bwana. Taratibu niambie.
Ah, ya bwana.
Oya, unajua dogo anapambana tena huyo. Nasema ni kidunda.
Sema kidunda huyu huyu.
Huyu anapambana. Kesho kutwa anapambana. Alafu huyu dogo antiaga hata hasara. Chakula si nini? Yeah, maembe na so je zinaletea energy. Ukila hizo huyo chachu. Ah, dogo ana mashuti huyu.
Sawa sana.
Vipi wewe pashi?
Ah, babu nataka nife na njaa hizi.
Ujala? Ah, hivi unakula wali?
Nakula kaka.
Samaki, ndizi ndizi,
Kila kitu nakula ndugu yangu. Yote kasoro kitimoto.
mboga za majani, juisi.
Vitu gani babu? Hata mbege yenyewe nakunywa.
Ah, basi hapo nje wanauza. Ngoja mimi niendelee pambano. Oya, watu hapo.